Barabara kabisa mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Zaidi ya watu 30 wamepoteza maisha yao katika mapigano ya kulipiza kisasi kati ya jamii za Degodia na Garre katika mpaka wa kaunti za Wajir na Mandera. Naibu inspekta mkuu wa polisi wa utawala Samuel Arachi pamoja na mwenzake Grace Kahindi leo walizuru eneo hilo lililoathirika baada ya kufanya mkutano wa amani na viongozi hususan walioko katika sehemu hiyo. Serikali kupitia wakuu hao wa polisi wamesema kwamba wataanzisha oparesheni kali mara moja ili kuzima vita hivyo ambavyo vimesababisha vifo vya wakazi wengi na hata majeruhi. Mohamed Mahmud na taarifa hiyo.
Vita vya kimbari katika mpaka wa kaunti za Wajir na Mandera vimekuwa moto wa kuotea mbali, huku mamia wakazi wakitoroka makwao. Jamii zinazozozana za Degodia na Garre zimekuwa zikizozana kwa muda baada ya kuhamishwa kwa eneo la Kulani kutoka Mandera Magharibi hadi eneo bunge la Tarbaj. Jamii ya Degodia wanasisitiza kuwa eneo hilo la Kulani wanalolifahamu kama Gunani liko chini ya milki yao na kamwe hawatokubali libadilishwe. Wakizungumza na wanahabari mchana wa leo, viongozi kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya wameitaka serikali kusitisha mapigano hayo.
We are appealing that all communities involved in the conflict to embrace peace and coexistence. At the same time, we are calling for immediate cessation of all hostilities among the warring clans in the counties of Wajir and Mandera.
The government should give them enough protection. We as the leadership are determined to ensure that they rebuild their houses and they stay with peace with the rest of the community in Wajir.
Katika ziara yao, naibu wakuu wa polisi Samuel Arachi na Grace Kahindi wamewaahidi wakazi kuzima vita hivyo, hasa baada ya watu 20 kuuawa na wengine 5 kujeruhiwa vibaya.
A security operation is starting immediately to flush out the militias, because the government cannot wait and see people with illegal firearms causing mayhem.
Mauaji haya yametokea siku moja tu baada ya jamii ya Degodia kuwaua jamaa 6 kutoka jamii ya Garre siku ya Jumamosi. Hii ni siku ya pili tangu mapigano hayo kuzuka katika eneo la Gunani, huku takriban majeruhi 5 wakipokea matibabu katika hospitali ya Wajir. Mohamed Mahmud, KTN Leo.